Hifadhiwa na viongozi waliopita. Ulikuwa unajulikana kama CDA hapo nyuma, lakini baadaye ukaingia kama HADO, kuingia ukawa ukanda wa kijani. Hilo nafahamu kuwepo mwenyekiti na huko kabla si mwenyekiti. Hii ilionekana kwamba ni ukanda wa kijani, na hapo nilipokabidhiwa mimi ulikuwa unaonekana kwamba hifadhi ya misitu. Sasa baadaye imetokea kwamba wananchi wakawa wanahitaji haki, wanasema kwamba tunataka tupe haki. Kwanza waliniita mimi kama mwenyekiti, tunaomba katupe maeneo yetu, sisi tunataka tutengeneze kama mashamba. Nikasema mimi sina mamlaka. Mamlaka ya hifadhi hiyo ni ya serikali, ambayo inatakiwa serikali ndio wana mamlaka ya kuwapeni hayo maeneo. Nikamwambia hivyo kwamba wakasema kwamba tutafanyaje ili tuweze kupata utaratibu. Sema cha kufanya, andikeni, undeni kamati, muende kwa mkurugenzi awaelekeze maana ya msitu huo. Kama mna haki itaonekana, lakini mimi mamlaka kusema kwamba nigawe hilo eneo au niseme wananchi mkafanye mnachotaka, sina mamlaka hayo.
Tayari hatua zimeshaanza kuchukuliwa. Ofisini kwangu nina majina yapatao watu 10. Hawa wote nitahakikisha kwamba nawakamata. Nafurahi kwamba wengine wameshakamatwa wapatao 4, lakini sio hao 10 tu, bado na wengine ambao majina yao bado yanazidi kuletwa, na hawa nitahakikisha kila mtu nitahakikisha amekamatwa. Uzuri zaidi, kata Nzuguni kuna polisi jamii wamemaliza juzi tu kwa kushirikiana na polisi jamii au mgambo wa jiji, tutahakikisha tunawakamata. Na hii ya kusubiri sijui tumpate wapi haitawezekana. Itawekwa siku tunampata mtu nyumbani kwake kwenda kumkamatia pale pale. Kwa sababu hii tukisema sijui nini na nini, hii hali nafikiri ni hali ni mbaya sana. Yaani tutashtukia kwamba msitu umeisha, na huu msitu ni hifadhi toka muda mrefu. Haya ni makusudi tu ya watu kwamba eti hawatambui msitu, hawatambui msitu, badala yake wanamlalamikia afisa msitu wa jiji Bwana Alexander Kabado kwamba huyu ndo anaye. Mara sisi wenyewe viongozi tunatuhumiwa kwamba tumeuza huu msitu, lakini sasa sisi tunasema msitu uendelee kuwa msitu wa serikali, ili kama tuliuza basi tupate hasara. Naamini ninavyoamini kwamba hayo hao ni wababaishaji tu, yani ni kwamba tu wanatapatapa. Sasa kama wao walivyojipanga na sisi kama viongozi tumejipanga.
Uharibifu huu umeibuka hivi siku za hivi karibuni, kwamba limejiibua kundi la watu wachache wakorofi, kwa sababu kama jinsi unavyoona hifadhi hii, eneo hili limeanza kuhifadhiwa toka mwaka 1976 na toka hapo hapakuwa na migogoro yoyote na jamii inayotuzunguka. Na kutokana na hiki kilichotokea sasa hivi, hatua ambazo tumechukua kama halmashauri ya jiji, kwanza kabisa ni kufungua kesi polisi kwa kuwabaini wale ambao wamehusika na tukio hili, na baadhi tumeshaanza kuwakamata na hatua za kuwakamata wengine waliobakia zinaendelea. Na ili kudhibiti hali hii, kwamba sasa tutaimarisha doria zetu za siku hadi siku, kwamba sasa tutafanya doria za mara kwa mara ili kuhakikisha kwamba wote ambao wanajaribu au wanathubutu kufanya uharibifu tena katika eneo hilo ambalo limehifadhiwa kwa miaka nenda rudi, na jamii inatambua hivyo kwamba eneo ni la hifadhi, kutokana na uhalisia tu ambao tunaweza kuuona huu, kwa sababu si rahisi katika mazingira ya Dodoma yaliyo katikati kabisa ya mji kukuta eneo ambalo lenye uoto mwingi wa asili na mzito uliokaa katika eneo moja, kama eneo hili lingekuwa halihifadhiwi kwa namna moja au nyingine. Lakini kwa sababu jamii inafahamu kwamba eneo hili ni la hifadhi, ndio maana limeendelea kubakia kuwa kama jinsi tunavyoliona sasa hivi. Ukiondoa hili kundi la watu wachache waliojibua kwa maslahi yao wanayojua wao wenyewe, lakini jamii yote ya Mahomanyika na mitaa jirani inatambua fika kabisa kwamba eneo hili ni eneo la hifadhi ya msitu na limeanza kuhifadhiwa kama nilivyotangulia kusema toka mwaka 1976 na limo katika ule mpango wa uendelezaji wa mji wetu wa Dodoma. Kama tunavyojua, Dodoma yetu ni eneo la ukame. Kwa serikali kwa makusudi ikaamua kutenga maeneo maalum ili yaweze kuhifadhiwa. Kwanza kabisa ni kwa ajili ya kurekebisha hali ya hewa ya hapa Dodoma kwa kuongeza kiwango cha unyevu kwenye hewa na kupunguza ule upepo mkali wakati wa kiangazi, na pia katika kuvutia na pia kuweza kuhifadhi viumbe hai vingine mbalimbali vya aina mbalimbali, na pia vile vile kuhifadhi miti adimu ya kiasili ambayo inapatikana hapa Dodoma, kupoteza uhalisia wa nini wa Dodoma yetu, kwa sababu miti ya asili ndio inayotoa picha kwamba tokea zamani, enzi ya miaka 100 au 200 iliyopita, sura ya Dodoma kwa miti yake ya asili ni aina ipi na ipi ambayo ilikuwa inastawi katika maeneo haya. Na hali kadhalika maeneo haya pia Namna hii ili kutoa maeneo ya burudani na watu kuweza kupunga hewa wakati wa Jumamosi na Jumapili au siku za mapumziko, kwa sababu sisi Dodoma hapa hatuna maeneo mengi ya wazi ambao unaweza kupata upepo mzuri yaliyohifadhiwa vizuri yenye uoto mzuri wa asili na miti mingine ya kupandwa. Sasa maeneo kama haya yanatumika pia kama ni sehemu ya maeneo watu ya maeneo ya burudani wakati wa mwisho wa wiki.
Msitu wa Mahomanyika ni msitu ambao ulianzishwa na iliyokuwa mamlaka ya ustawishaji makao makuu. Na ukiangalia kwenye ile master plan ya mwaka 1976 imetaja lile eneo la msitu wa Mahomanyika kama vile ni ukanda wa kijani. Kwa hiyo msitu wa Mahomanyika ilikuwa ni sehemu mojawapo ya ukanda wa kijani. Na baada ya CDA kuvunjwa, maana yake ni kwamba misitu yote iliyokuwa chini ya CDA ilirudi kumilikiwa na jiji la Dodoma. Kwa hiyo ule msitu wa kiufupi, ule msitu wa Mahomanyika sasa hivi uko na unahifadhiwa na jiji la Dodoma. Lakini na ukiangalia Dodoma kuna kauli mbiu ya kuifanya Dodoma kuwa ya kijani ambayo ni kampeni ilianzishwa na Mheshimiwa Makamu wa Rais na ambao sisi Dodoma tumekuwa tukitekeleza. Faida za ukijani ni nini? Kwanza ni kurekebisha hali ya hewa kwenye mji husika. Mji wote ule unapokuwa na miti, unapokuwa na misitu, ile hali ya hewa inakuwa nzuri. Lakini vivyo tunachotaka ni nini? Ni kuhifadhi ile miti adimu ambayo tunafikiri kwamba iko katika hali ya kupotea. Hiyo ni mojawapo. Lakini vivyo ni kupata maeneo ambayo yanaweza yakawa ni maeneo ya burudani na watu kupumzika. Unapokuwa na miti ya kutosha, watu wanaweza kuwa na maeneo ya kupumzika na burudani. Na kupatikana ya nyingine ni kuwezesha upatikanaji endelevu wa nishati mbalimbali, na nyingine ni kuzuia mmomonyoko wa udongo katika hayo maeneo. Hayo ndio madhumuni makubwa ya kuwa na huo ukanda wa kijani na kuifanya sengine Dodoma kuwa ya kijani. Lakini katika siku za hivi karibuni kumekuwa na baadhi ya watu ambao mimi naweza nikasema ni wakorofi wanaozunguka maeneo ya msitu ule wa Mahomanyika, maeneo ya Nzuguni, vijiji vya Mahomanyika, ambapo wamekuwa na uvamizi wa ule msitu. Na Disemba mwaka jana ile eneo la msitu wa Mahomanyika tulipanda zaidi ya miti 1000, na hiyo kampeni iliongozwa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dodoma. Ile miti kuiotesha mpaka kufikia pale, jiji lilitumia gharama, kwa sababu baada ya kile kipindi cha kiangazi tulichokifanya ni kwamba ile miti tulikuwa tunapeleka boza la maji kuimwagilia, na tukahakikisha kwamba ile miti kwa 98% ile miti imeweza kuota na imekuwa. Kwa hiyo ni kama 2% tu ya miti iliyootesha ambayo iliweza kukauka kipindi cha kiangazi. Kwa hiyo jiji liliingia gharama katika kuotesha ile miti. Kwa hiyo siku za karibuni kumetokeza na watu wachache ambao kwa kweli wamevamia ule msitu na kuharibu miti ile na kuikata ile miti, sio ile tu iliyopandwa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, lakini na miti mingine ilikuwa inazunguka yale maeneo. Na kwa kweli sisi kama jiji tulichokifanya sasa hivi tumeamua kuchukua hatua. Mara ya kwanza tulikamata watu waliokuwa wameharibu misitu na tukawapeleka kwenye baraza la kata wakapigwa faini kule, lakini tumeona ule uharibifu umeendelea. Wiki iliyopita tumeamua sasa kufanya msako kwa kushirikiana na uongozi wa kata, kushirikiana na wenzetu wa jeshi la polisi. Nimshukuru sana mkuu wa jeshi la polisi katika Dodoma mjini, kwa maana OCD, ametusaidia sana. Tumefanya doria na wamekamatwa watu. Mpaka jana walishakamatwa watu 4, lakini lengo letu kuna watu kama 10 ambao nafikiri wanaongoza huo uharibifu. Na tumeshafungua kesi polisi. Na kama ulivyoona jana tumepeleka timu ya wataalamu kufanya tathmini ya uharibifu uliofanyika pale Mahomanyika. Lengo ni kupeleka mahakamani na ili sheria iweze kuchukua mkondo wake. Kimsingi hatutakubali kabisa na hatutavumilia kuangalia uharibifu unaoendelea kufanyika mahali pale na watu wachache na kuzuia kabisa uendelezaji wa ule msitu. Kama jiji tutasimamia kikamilifu. Na nitoe wito tu kwa vijiji vyote na wananchi wote wanaozunguka eneo la msitu wa Mahomanyika na misitu yote iliyoko ndani ya jiji la Dodoma. Sisi kama jiji la Dodoma kwa kweli tutasimamia kikamilifu kuhakikisha kwamba haiharibiwi na hakuna uharibifu wowote unaofanyika katika jiji la Dodoma. Kwa hiyo nitoe wito tu kwa wananchi wote na kwa wakazi wote, na ninapozungumza habari ya misitu hiyo nazungumza na habari ya milima na vilima vyote vilivyoko ndani ya jiji la Dodoma. Kumekuwa na tabia ya watu kwenda kulima kwenye vilima, lakini kumekuwa na watu kwenda kufanya uharibifu mbalimbali kwenye milima na kugonga mawe na kokota. Kwa hiyo mimi nitoe wito tu kwamba Ni marufuku kimsingi na ni kwa mujibu wa sheria. Haya ni maeneo ya hifadhi ambayo kimsingi yanatakiwa kuhifadhiwa kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo sisi tutaendelea kufuata sheria zilizopo, tutafuata kanuni zilizopo, kuchukua hatua kwa wale wote ambao kwa kweli watajihusisha na uharibifu wa misitu na milima ambayo iko ndani ya jiji la Dodoma. Lengo ni kuhakikisha kwamba kampeni iliyoanzishwa na Mheshimiwa Makamu wa Rais, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dodoma, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na Mkurugenzi wa Jiji la Dodoma, tunaisimamia kikamilifu kuhakikisha jiji la Dodoma linakuwa kweli ni jiji la kijani.